Leo hii kuna tatizo kubwa la ajira katika nchi. Mnakumbuka Tanzania, kuna tatizo kubwa la ajira katika nchi yetu. Vijana takribani, ukiangalia tu kwa takwimu, kila mwaka vijana milioni 1, zaidi ya milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira. Lakini jiulize sasa, watu wanaopata ajira kwenye sekta binafsi na serikali, sekta binafsi na serikalini ni 200,000 tu. Maana yake una bakaa ya watu zaidi ya 800,000 wapo mtaani, hawana kazi ya kufanya. Halafu na uchumi wako unamilikiwa na wageni, umeruhusu uchumi wako umilikiwe na wageni. Halafu na wageni wenyewe wanaagiza watu wao, ndugu zao wanakuja kuwapa wanawapa zile ajira. Nenda kwenye miradi yote inayotekelezwa na Wachina leo, wasimamizi wa miradi ile ni Wachina. Ni Wachina, na wanaofanya kazi ni Wachina wenyewe. Sisi wamekuwa wananchi wetu wamekuwa manamba. Kwa nini tukubali mambo kama haya? Alafu watu wakishasema kwamba tunahitaji ajira, mnaanza kuwakamata. Are we serious? Na wahamasisha vijana wa nchi hii, vijana wa nchi hii tuungane kwa pamoja, tukapambane kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Nchi yote duniani inakombolewa na vijana. Vijana mkizubaa mtatumika kama ndala, mtatumika kama daraja la viongozi, baadhi ya watu ambao sio waaminifu. Nyinyi watawafanya kama mtaji wao ili kusudi waendelee kufanikiwa wao. Tusikubali mambo kama haya yakatamalaki katika nchi yetu. Nimewapongeza sana ndugu zangu hawa walimu ambao wamejipanga, wameunda umoja wao wa NATO. Walimu ambao hawana ajira wana hoja nzito. Hoja zao zinatakiwa zisikilizwe, lakini kubwa zaidi, hoja kubwa zaidi ni tatizo la ajira. Wananchi hawa, watu hawa wanatakiwa wapate ajira. Kumbuka walimu wale wanafundisha kwa ajili ya kuajiriwa, hawafundishwi kwa ajili ya kujiajiri. Utajiajiri wapi? Ni mwalimu gani anayeweza kujiajiri? Anajiajiri kwa nini? Anajiajiri kwa lipi? Kwa sababu yeye anachokisoma ni mfumo wa nini? Mfumo wa ufundishaji katika shule za serikali na shule za Tanzania. Lakini nenda kwenye mashule sasa leo, shule za binafsi, watu wangapi ambao wameajiri watu kutoka nje? Kwa nini? Wanataka ile capacity ya watu wao. Sasa kwa nini tusitengeneze miundombinu za hawa wananchi hawa walimu wetu wakapata ajira? Badala yake mnaanza kuwaita tena kuwatisha. Are we serious as a nation? Kabisa. Eti mtu akizungumza ukweli kazi yake ni kutishwa au kukamatwa, kuwekwa ndani au kuuawa. Hatuwezi kuwa serious. Hapana, hili jambo hatuwezi kulivumilia na kulifumbia macho kamwe. Asirani, lazima tusimame kama vijana wa taifa hili, tulipiganie na tulikomboe taifa letu. Kwa sababu tukiacha hivi, ipo siku wajukuu, watoto wa watoto wetu watakuja kutuuliza kwamba nyinyi mlifanya kazi gani? Mlifanya kazi gani? Nchi imepigwa mnada mbele ya macho yenu. Hapana. Hili jambo hatuwezi kukubali hata siku moja, hatuwezi kukubali asirani. Na ndio maana nawasisitiza sana katika uchaguzi huu wa mwaka huu, Watanzania muwe makini kuchagua watu ambao wataenda kwa ajili ya kuwapigania maslahi yenu. Na vijana msikubali kutumika kama daraja la wanasiasa hawa kufanikiwa ajenda zao. Tusikubali hata siku moja, tukatae, kwa sababu ni jambo la fedheha na ni jambo la ufedhuli mkubwa sana. Hatuwezi kukubali. Yaani sisi ni watu wa kumegewa. Eti ajira sasa zimekuwa wale waokota makopo wale, eti na zenyewe zinaitwa ajira. Waendesha bodaboda wale na wenyewe wanaitwa ajira. Kweli? Hivi hawa wenzetu hawa wawekezaji tunaowaita hawa katika nchi zao, waokota makopo na wenyewe wanaita ajira. Kwa sababu leo nenda katika jiji la Dar es Salaam kwa mfano, kila sehemu utakuta watu wanaenda. Zamani tulikuwa tunaamini kwamba watu wanaokota makopo ni vichaa. Watu wanaokota makopo zamani zilikuwa, lakini leo imegeuzwa eti wanaokota makopo ni ajira. Yaani nchi yenye madini, nchi yenye dhahabu, nchi yenye ardhi ya kutosha, Nchi yenye kila kitu, yenye utalii, yenye misitu, yenye mbuga za kutosha, yenye makaa ya mawe, yenye kila kitu, eti wananchi wake ajira zao ni kuokota makopo. Tuko serious kweli? Tunashangilia haya mambo kabisa. Yani hatuoni hata aibu kukaa kwenye jukwaa na kusema kwamba mambo yako vizuri. Nimemsikiliza mwenye nani waziri wa mambo ya nini haya, mambo ya nini haya ya mipango. Amesema tumezalisha ajira za walimu, walimu wamezalishwa ajira nyingi kuliko mahitaji. Sasa unajiuliza sasa, hivi kweli unawezaje kuzalisha ajira ambazo ni zaidi ya nafasi zilizopo? Maana yake hauna mipango. Na kama hauna mipango, maana yake sasa kama ni taifa, maana yake ni taifa ambalo linaenda tu pasipokuwa na dira yoyote. Sasa mambo kama haya hatuwezi kukubali na hatuwezi kuya-entertain mambo kama haya. Tunahitaji viongozi watakaojua kwamba huko ni kuuza uchumi wa nchi na ni kudharau na kudhalilisha wananchi, lakini vile vile ni kwenda kinyume na ajenda ya kutafuta uhuru wa nchi yetu. Swala la rushwa. Ndugu wa Tanzania, mtakumbuka taarifa ya CAG ya miaka mitatu mfululizo ameibua madudu mengi ya ufisadi uliofanywa na baadhi ya viongozi na watendaji wa serikali, lakini mpaka leo hakuna hatua zozote zilizowahi kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa na ufisadi huo. Jambo hili linarudisha nyuma sana morality na utendaji wa ofisi ya CAG, kwa sababu CAG anafanya kazi kwa kujituma, analeta taarifa ili kusudi kwa mategemeo kwamba zile taarifa anazozileta mamlaka zichukue hatua dhidi ya ubadhirifu, dhidi ya watu wanaofuja rasilimali za nchi, dhidi ya mafisadi, dhidi ya wala rushwa katika utumishi wa umma. Sasa wanaposhindwa kuchukua hatua, maana yake nini? Una demoralize ile nguvu ya CAG, ofisi ya CAG, kwamba wanaona kwamba hamna hata haja ya kufanya hata ile uchunguzi wa kina au ukaguzi wa kina, kwa sababu nakagua lakini ripoti zangu hazichukuliwi hatua. Hakuna mtu yoyote anayechukuliwa hatua. Na hili jambo haliwezi kukubalika na hatuwezi kukubali asilani. Lazima Watanzania tusimame kidete kuhakikisha kwamba tunakomesha, tunatafuta bunge ambalo litaungana na CAG kwa ajili ya kuwashughulikia mafisadi na majambazi wa rasilimali za nchi yetu katika nchi yetu. Lazima tukubali, lazima tuunganishe nguvu hizo. Tusikubali kuingia katika mtego huo tena wa kuchagua viongozi ambao wapo kwa ajili ya familia zao na matumbo yao.